Mtazamaji, u hali gani hapo ulipo? Ninaamini kwamba haujambo. Na leo kama nilivyokuwa nimekuahidi jana kwamba tutafanya uchambuzi wa kuangalia mambo kadhaa kutokana na hotuba ama speech ya Bwana Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Cuba, ambaye hivi karibuni amejiuzuru, lakini jana ameongea na vyombo vya habari kupitia mitandao ya kijamii na mambo kadhaa ameyaeleza, huku akisisitiza kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wake umekwisha wa kuwania urais, kwa sababu alianza na Magufuli na mwaka 2015 na sasa ni mwaka 2025. Hivyo desturi za chama chao, yani Chama cha Mapinduzi, zinamtaka ama yeye anaona kwamba anastahili sasa ni wakati wa kung'atuka ama kuachia madaraka, tofauti na nyimbo zinazoimbwa kwamba muda bado, muda bado, muda bado. Lakini je, nani yupo sahihi? Mtazamaji, kwanza ni kuambie kabisa kwamba umechagua chaguo lililo bora kwako kutusikiliza ama kunisikiliza katika channel hii ya Nyikani TV katika masuala ya uchambuzi. Mimi nimeamua kufanya kwamba uchambuzi kwenye kila jambo ambalo linatokea kwa namna moja ama nyingine. Lakini je, Polepole ni mtu wa kwanza kusema haya? Utagundua kwamba hapana. Mtu wa kwanza kusema haya kwa namna moja ama nyingine alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa nyakati hizo, naye si mwingine ni Dr. Bashir Ali Kakuru, ambaye alieleza miaka hiyo kwamba mwaka 2025 Rais Samia hatoweza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Mnakumbuka hali ilivyokuwa, kwa sababu taarifa hizo pia zilichapishwa katika gazeti la Chama cha Mapinduzi Uhuru na Mzalendo, lakini ikalazimika kiongozi huyo kukanusha kwa haraka sana, lakini baadaye yakatokea mabadiliko makubwa sana ndani ya kampuni ya uchapishaji wa vyombo vya habari vya Chama cha Mapinduzi. Nadhani mnamkumbuka aliyekuwa mkurugenzi wa vyombo hivyo kwa wakati huo, sio mwingine, alikuwa anaitwa Ernest Sungura. Nadhani kwa watu wengine wanamkumbuka na baadhi hawakumbuki. Alikuwa anaitwa Ernest Sungura. Huyu ni mwanahabari mkongwe katika nchi ya Tanzania na mchambuzi wa masuala mbalimbali, na amewahi kuwa mkurugenzi wa asasi ya TMF, Tanzania Media Foundation, for that time, kwa nyakati hizo. Mtazamaji, sasa turudi kwamba kwa nini Polepole anasema hivyo. Je, katiba inasemaje? Nikalazimika kwenda kusoma kitabu hiki hapa ambacho ni katiba, sio? Si ndio tunaiendea na ndio msingi wa kila kitu, si ndio? Kwa hiyo basi nikaona kwamba ni vema sasa leo tuanzie hapa kwenye katiba, na leo hatuna mambo mengi, tunasoma katiba tu inaeleza nini kuhusiana na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuomba nafasi ya urais kwa sasa. Je, anakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama ni kila alichosema tu Polepole kwamba inatosha kutokana na utamaduni wa chama chao? Na ndio maana kuna wakati naona kuna maneno yalimtereza Mheshimiwa Rais akasema kijitabu, lakini anafuata sana katiba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tutazame katiba inasemaje. Tukienda kwenye ibara ya 35, 37, kifungu kidogo cha 5. Hebu tukitafute 37(5). 37(5) inasemaje kuhusiana na masuala haya ya urais ama Rais Samia kuendelea kuwa rais katika nchi yetu ya Tanzania. 35, 37(5) kifungu kidogo cha 5 inasema kwamba, naomba nikusomee mtazamaji kwamba inasema nini katiba yetu. Katiba yetu inasema kwamba endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzuru, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5 Na kwa masharti yaliyoelezwa katika ibara ya 40, kisha baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka rais. Katiba inaendelea kwa kusema atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, na ikumbukwe pia katiba ya Chama cha Mapinduzi pia ni ilitungwa au iliandikwa mwaka huu 1977, na ndio maana baadhi ya watu ama wanasiasa wanasema kwamba katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni katiba ya Chama cha Mapinduzi. Basi ibara hiyo ya 37 fungu cha 5 kama nilivyokusomea inasema hivyo, lakini imegusa kwamba ibara ya 40 inasema nini. Twende kwenye ibara ya 40 kifungu kidogo cha 4. Tuitafuta hapa ibara ya 40 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 40 kifungu kidogo cha 4 inasema nini kuhusiana na madaraka ama mtu ama rais aliyekuwa makamu wa rais kuwania nafasi ya urais kwa kipindi kingine. 40, ibara ya 40 hii hapa, kifungu cha 4 kinasema kwamba endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37 kifungu cha 5 kwa kipindi kinachopungua miaka 3 ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara mbili. Lakini kama akishika kiti cha rais kwa muda wa miaka 3 au zaidi, ataruhusiwa kugombea nafasi ya rais mara moja tu. Mtazamaji, nadhani sasa tumeanza kuelewana hapa kupitia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba makamu wa rais aliyechukua nafasi ya rais baada ya kufariki ama kushindwa kutimiza majukumu yake kwa namna moja ama nyingine, na kama ilivyotokea katika nchi ya Tanzania kuhusiana na Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya kufariki Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza miaka 4. Hivyo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaruhusiwa kugombea nafasi ya urais kwa kipindi kimoja ambacho ni mwaka huu 2025 atakapotaka, kwa sababu katiba haimlazimishi. Lakini mpaka sasa imeonyesha Mheshimiwa Rais ametaka kugombea nafasi hiyo ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini Polepole nini anachoenda mbele zaidi? Polepole anazungumza vitu viwili, kwamba kwa sababu mpaka sasa Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kutaka urais kugombea kwa awamu hii mwaka 2025 2030, basi chama chake akikupaswa kufanya udikteta kwa namna moja ama nyingine ya kumfanya Dr. Samia Suluhu Hassan awe mgombea pekee, tofauti na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi ambao unafanyika kila baada ya miaka 5, kwamba hata angekuwa rais lakini mchakato unapoanza upya baada ya miaka 5 wanakuwepo watu wengine wanaochukua fomu hata kwa kuzuga. Kwa nadhani sasa Humphrey Polepole anataka kwamba wajitokeze, CCM iweke uwanja wazi kujitokeza na baadhi wengine hata kwa kuzuga ili ionekana demokrasia inatendeka. Nadhani ndiyo msingi wake, lakini leo nimeona kwamba nifafanue katiba inasemaje kuhusiana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwania nafasi ya urais badala kuwa akome sasa, hata kama amekaa miaka 10 alipokuwa makamu wa rais, kutoka akiwa makamu wa rais na mpaka sasa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, wewe unasemaje? Je, Mheshimiwa Rais kuna mahala amepotoka ama wale washauri ndio waliopotoka, hasa walipokuwa wakifanya mkutano maalum pale jijini Dodoma, kwamba iliambiwa kwamba Dr. Kikwete akaambia kwamba yaishe yote hapa hapa, na kweli yakaisha pale pale, kitu ambacho kimsingi kimeleta manunguniko kwa namna moja ama nyingine kwenye korido mbalimbali na mitaa mbalimbali kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wewe unasemaje mtazamaji? Karibu kwa maoni yako.